Bwana, hiyo video clip unayoweza kuiona hapo inamuonyesha Hamisa Mobetto akiwa nchini Ivory Coast, katika nchi ambayo inaishi familia ya Ki Azizi Stefan, yani Stephane Aziz Ki, na huyo unayemwona hapo ni mama mzazi wa Aziz Ki. Bwana, unaambiwa Hamisa ameweza kupokea mwaliko maalumu kutoka ukweni hapa, na amaanisha katika mji wa Abidjan pale Ivory Coast. Huu ni mji ambao Ki Azizi Stefani aliweza kuzaliwa huko. Bwana, unaambiwa ilikuwa furaha, nderemo na vifijo baada ya mdada mweupe hapa namaanisha Hamisa Mobetto ama Hamisa Mobetto alivyoweza kufika kwenye mji wa Abidjan pale Cote d'Ivoire. Bwana, mama yake Stephane Azizi alikuwa hajawahi kukutana na Hamisa ile face to face, kwa sababu hata kwenye harusi hawakuweza kukaa sana hivi na hivi, lakini unaambiwa ilikuwa ni furaha ioje Hamisa alivyoweza kudondoka pale ukweni. Lakini kuna vitu vingi viliweza kujitokeza kwa sababu sasa hivi Hamisa na Azizi wanatarajiwa kwenda kuishi kwenye mji mpya, mji ambao unafahamika kwa jina la Casablanca. Mji huu unapatikana katika nchi ya Morocco. Ikumbukwe kwamba Aziz Ki tayari ni mchezaji wa klabu Athletics Club, yani Wydad Athletics Club, na maanisha ni Wydad Casablanca. Tukisema neno athletics ni neno la Kiingereza lililotokana na neno la Kifaransa lenye maana ya kitu chenye asili ya mbio. Ukiona mtu anajiita athlete ni kitu ambacho kinaenda kwa kasi. Bwana, unaambiwa Stephane Aziz Ki atakuwa ni moja kati ya wachezaji ambao wataunda ubora wa kikosi cha Wydad Casablanca na hatoenda kuishi peke yake huko. Tafasiri yake ataondoka na mwanamama Hamisa Mobetto, na sasa hivi wapo katika mji wa Stera, hapa namaanisha katika nchi ya Ivory Coast, pale wakipewa mawili matatu. Lakini vile vile katika mji huo wanafanyiwa ibada maalumu kabisa ili mambo yasibume. Unajua tena ishu za Afrika, yani bila ibada za hapa na pale, design fulani walimwengu kama vile wanakutubisha yani. Bwana, usiache kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Lakini vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Ukifanya hivyo utakuwa tayari umekwisha jiunga na familia kubwa kabisa ya Bongo Complex. Bwana, langu jina naitwa Bongo Complex na kazi yangu mimi ni moja tu, kuhakikisha na kusogezea zile habari ambazo ziko moto moto, zinazo trend mjini na zenye ubora na umakini na ufanisi wa hali ya juu. Kama unapenda kupata habari ambazo ziko on trend, hakikisha una subscribe channel yako hii ya Bongo Complex, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo zina trend mjini na zinawaka ile kinoma noma. Bwana, hii ni noma na hisi kwa mara ya kwanza kabisa ndo naisikia katika Bongo Complex Media. Kazi yetu sisi kama nilivyokuarifu hapo awali ni moja tu, kuhakikisha wewe unapata habari ambazo zimenyooka, zina uweledi na uhakika zaidi.